Sasa kukiwa na sheria mbaya, bunge imetekwa nyara, yeye ameleta ushuru. Hakuna rais ameleta ushuru wa juu kama huu jamaa anaitwa Zakayo. Kila kitu imepanda jamani. Ama na mwenu mliburai leo wewe hamuumia. Na hiyo imeanza na ile sheria mbaya, the Finance Act 2023 ndio imepandisha kila kitu. Imedouble mafuta, VAT 8% hadi 16%. Ndio sababu ile fare waombelezaji, father amesema hapo, kama ulikuwa unakuja na shilingi 100, sasa unapanda na shilingi 200. Kila kitu imepanda. Na ndio sababu nataka nishukuru watu wa Bungoma na nishukuru haswa familia hii, sababu mmetupa kijana shupavu Omwiwana Mungu muno walijakwa nami wa Mboka. Huyo kijana amesimama na wananchi wa Kenya na wananchi wa Bungoma. Kwa wabunge wetu 9 wa Bungoma, yeye ndiye alisema no, akakataa mambo ya ushuru wa Zakayo. Makofi kwa Bwana Wamboka. Kando na yeye ni mwenzake wa Kabuchai, Kalasinga Majimbo. Yeye pia ni mwanaume, alisema no, akapinga ushuru wa Zakayo. Makofi kwa Kalasinga Majimbo. Awe na investor kako kane vandu vemyo vakhosema. Abakusango kwa kunyola. Lakini kaa karibu na Bwana Chaka kuonyesha ile mambo yanaenda. Hiyo ndio mambo nitaka niseme hapa siku ya leo, na niseme sisi kama wanaazimio tunaenda kuendelea kuwapigania. Tulikuwa Bomas na dada yangu Catherine Wambilianga na wenzangu, lakini vile mambo yalienda Bomas, hatukushughulikia mambo ya wananchi, mambo ya gharama ya maisha Bomas hatukushughulikia. Tulishughulika mambo ya nafasi za wakubwa, Prime Cabinet Secretary, ofisi za upinzani, ofisi za kina mama, tukaacha wananchi. Hiyo ndio sababu mimi nilikataa kuweka sahihi ile ripoti ya NADCO, sababu haijashughulikia masuala ya gharama ya maisha. This year I want to ask.